Kwa amani, jumla ya kata 15 zimechukuliwa na Chama cha Mapinduzi na kata moja imechukuliwa na chama cha ACT Wazalendo na kata moja imechukuliwa na Chadema. Hizo ni taarifa za udiwani katika jimbo la Urambo. Na kwa upande wa jimbo la Sikonge nimeongea na msimamizi ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri hiyo, Bwana Muhagama, ameniambia kwamba uchaguzi umefanyika kwa uhuru na kwa amani, hakuna tatizo lolote lililojitokeza la uvunjifu wa amani, na zilikuwa ni kata jumla 20, na kata 20 tayari ameshapata matokeo ya kata 18, ambapo kata 15 zimekwenda Chama cha Mapinduzi na kata 3 zimekwenda Chadema na kata 2 bado hajapata matokeo ya uchaguzi kutokana na jiografia. Kwa ujumla, kwanza Alfred Masako, unakumbuka Tabora ilivyo kubwa, ni mkoa mkubwa wa kwanza hapa Tanzania. Kwa hiyo na jiografia zake kwa halmashauri zote bado ni ngumu, kwa hiyo kutokana na usafiri, hivyo tunahitaji uvumilivu ili kuweza kuwavumilia wasimamizi, kwa sababu kuna sehemu inaweza ikajitokeza mambo ya usafiri hivi na vile. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba matokeo hayo kama nilivyokutajia huko wilaya ya Urambo, jimbo la Urambo, kata 18 zimeenda CCM, moja ACT, moja Chadema. Jimbo la Sikonge kata 15 zimeenda CCM, kata 3 Chadema na kata 2 bado tunasubiria matokeo. Na kwa upande wa halmashauri ya manispaa ya Tabora, sasa hivi ndo tumeambiwa tusubirie kidogo kutokana na kufanya skani ya matokeo hayo. Kwa hiyo wakati wowote ule tuko tayari hapa kuwaletea matokeo haya ya uchaguzi uliofanyika hapo jana katika majimbo yote 12 ya mkoa wa Tabora. Alfred Masako, labda una la kuuliza hapo?
Nafikiri tumeyapata kwa kikamilifu sana na ndiyo tunayongojea sasa hivi hapa. Jaribu kuona unapata na uko Tabora pia ili tuweze kujua, maana kiu ya Watanzania sasa hivi hapa ni kupata matokeo. Kwa hakika katika kata hizo na hasa Urambo na Sikonge tumefahamu matokeo tayari.
Ndio kwa upande wa diwani peke yake. Kwa hiyo tusubirie, tuvute uvumilivu kutokana na jiografia hizi jinsi zilivyo na mitandao ilivyo.
Ya. Sawa sawa. Tutawasiliana we muda wote utakapokuwa tayari, ukipata utatuletea tena ili Watanzania wengine waweze kunufaika nayo.
Asante sana Alfred Masako, na nafikiri watazamaji wetu wa ITV watapata kile ambacho kimejiri katika mkoa wetu wa Tabora.
Shukran, asante sana.